Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Ismaila wal Yasa'a wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwah fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha kafirin ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih qul la as'alukum alayhi ajran in huwa illa dhikra lilalamin. Wazee wangu, ndugu zangu, kama mulivyoelezewa mpangilio wa darasa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa tuko na zipindi ziwili. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha maudhui na kipindi cha pili ni kipindi cha tafsiri, ambao kulingana na nidhamu tulivyoipanga ni kwamba kipindi cha maudhui kitaanza saa 10:30 mpaka saa 11:10, na kipindi cha tafsiri kitaanza saa 11:10 mpaka saa 12 kasoro dakika 5 takriban. Tumeelezewa mwezi wa Ramadhani na neema na kushukuru, sitayarudia. Moja kwa moja nataka kuingia katika mada ambayo katika darsa yetu ya tafsiri mara hii tutazungumzia alqiyada fil Qur'anil Karim, uongozi katika Qur'ani ama uongozi kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani. Na kabla ya kuingia katika hii mada tutakuwa na utangulizi kama kawaida. Ndani ya utangulizi huu tutazungumzia mpangilio wa darasa baadaye na mambo tutakayokuyajadili. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka tusimame nacho leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu taufiki, ni kwa nini tulitagua mada hii. Alhamdulillah, ni miaka sasa 22 tangu niipokee darsa hii ya tafsiri kutoka kwa mwalimu wangu, mlezi wangu, ndugu yangu mkubwa almarhum Sayyid Hussein Sharif Alwi alipoaga dunia mwaka wa 2000. Na tumebahatikiwa kuzungumzia mada nyingi: kiyama, ndoa, dola, dhambi katika Qur'ani, msikiti, shetani na ibilisi, na mpaka mwaka jana tukazungumzia mwongozo au mfumo wa kimalezi ya kijamii katika Qur'ani. Kawaida yetu katika hii miaka ya mwisho, takriban miaka 4 5, baada ya kwamba kutagua tu mada moja kwa moja, tulionelea pana umuhimu kuwashirikisha wafuatiliaji na wasikilizaji katika kutagua ni mada gani. Kwa hivyo huwa twapendekeza mada tatu takriban, kisha watu wakapiga kura. Mwaka huu tulipendekeza mada tatu zifuatazo. Ya kwanza ni uongozi katika Qur'ani, Ya pili ni ufisadi na wafisadi kwa mtazamo wa Qur'ani, yani mambo ya corruption. Ya tatu ilikuwa ni alhaqu walbatil, haki na batili, yani mvutano baina ya haki na batili katika Qur'ani. Kisha tukawatia watu kuvoti. Matokeo yalotokea ni kwamba mada ya uongozi katika kura zilizopigwa ilipata asilimia 46 takriban. Mada ya ufisadi ilipata asilimia 32 na mada ya haki na batili ikapata takriban asilimia 22. Kwa hivyo ikawa hatuna budi tufuate maoni ya kura imezokwenda, na hii ndio sababu ya kwanza ilitufanya tutukue mada hii. Pili, sababu ya pili ilopelekea kutagua mada ya uongozi ni kitu kinachoitwa adharf au alwaqt. Unajua mwanadamu henda kwa misimo, na Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba utaona ametuwekea mambo kwa nini? Kwa misimo. Kama utasikia Ramadhani ni msimu wa Qur'ani, wa ila Qur'ani yataka isomwe kila siku, lakini kila kitu kina siku zake zaidi. Hata matunda na mambo huenda kwa msimo. Kuna msimo wa maembe, kuna msimo wa zitaku sio na ziwewa, sijui waziua vijana wa sasa na makurukwata. Kuna msimo wa guloli. Hata matezo wewe utaona, sijui nani awaambiao hawa vijana kwamba wakati umefika, mara utawaona upitapo hutezwa nini? Hutezwa guloli. Kuna msimo wa guloli, kuna msimo wa kuyeza, sio? Mara utaona jamaa wameshuka mapwani kuyeza zijahazi. Kuna msimo zamani, siku hizi amepotea, wa mateusho. Kwa hivyo maisha yote kila kitu kina nini? Hata harusi kuna msimo wa nini? Kama jamaa siku hizi wana moto kweli, nafikiri kila mtu hataki kuingia kwenye Ramadhani bila ya mke yani, sio? Kuna msimu wa kuoa, kuna msimu wa kuzaa. Na sisi nchini kwetu Kenya tuko katika msimu wa uchaguzi. Mwaka wa 2022 tunatarajiwa Agasti tufanye nini? Uchaguzi. Na ndio utakuta siku hizi popote upitapo, barazani, maskani, mipirani, mada imezoshika kasi ya kuzungumzwa ni uongozi. Vipi tutatagua viongozi? Sasa na fikiri pia sababu moya ilofanya kura ya uongozi ipate kura nyingi, ipate asilimia 46, moya ilochangia ni hili la kwamba tuko katika wakati wa nini? Wa msimo wa kuzungumzwa uongozi. Ingawa hili napenda mulieke, nitarudi kulirakibisha. Tatu. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kura. Sababu ya pili imechangia ni nini? Msimo. Sababu ya tatu, ndugu zangu, suala la uongozi katika jamii ni katika masala muhimu sana ambayo hatuna budi nayo. Kwa lugha nyingine ni masala ya dharura, si masala ya kujaliza. Wajua, katika mambo yetu, katika maisha yetu, mambo tunayoyafanya yako aina mbili. Kuna dharuriyat, kuna na kamaliyat. Kuna mambo ni dharura, kuna na mambo ni ya kujaliza. Na moya katika makosa, sitaki kuyatangulia mambo yanaopotosha jamii, ni kukosa mizani madhubuti na kipimo cha sawa cha kukagua baina ya la dharura ni lipi Na la kukamilisha ni lipi? Mfano leo kwa Muislamu kuoa ni dharura, sababu Mtume ametuambia ni sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mwenyezi Mungu ametuambia ni nusu ya dini, faqad waqa Mtume faqad waqa shatra dini. Sasa kitu kikiwa ni nusu ya dini, hiko ni dharura ama nkujaliza? Kwa hivyo kuoa na kuoana katika jamii ni dharura, lakini dharura ni kuoana, si kuteza harusi. Tusitangamanishe baina zitu hizi ziwili. Kuoa ni mahari yamezozungumzwa na Uislamu, zipimo zake na ijabu na nini na kabul, ile zawajtuka na kabiltu zawaj, na baadhi ya mambo ya sunna. Nataka nieleweke, kama walima. Lima ni nini? Ni katika mustahabat za ndoa, ufanye lima kwa kadri ya uwezo wako, lakini mengine yote ni kamaliyat. Sitaki kunena ni haramu, ni ya kujaliza. Wataka kufanya kesha, wataka kupamba, wataka kutoleza nde, wataka kutia guu, wataka kutia mkono, wataka kupeka kitwa, wataka kupeka sijui kadhaa. Haya yote na kila siku huongezwa moya moya, sio? Tangu yalikuwa matatu yatafika manne, yatakuwa matano, yatakuwa sita. Haya ni sawa, hatujasema kwenye haramu, maadamu hakujarukwa mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, hakuyanoa tembo, hakuyavutwa bangi, hakuya nini, kila mmoja kwa raha zake, sio? Lakini iwe ni katika uwezo wako. Sasa sitaki kuingia kwenye ndoa yo, nataka tu nimepiga mfano baina ya dharura na ya kujaliza. Je, suala la uongozi katika jamii kwa mtazamo wa wataalamu wote wa kijamii, sio Waislamu wala Qur'ani, wataalamu wote wa kijamii wasema ni katika mambo ya dharura, si katika mambo ya kujaliza. Sijui tumeelewana vizuri sana. Bali kuna baadhi ya hadithi yasema ukipita kwenye mui uliza watu watatu, akosekanapo mmoja katika watatu usiingie muihono, usiishi muihono. Hadithi za tahadharisha kuishi katika mui unaokosa mmoja katika watu watatu. Takuja kuwasomea baadaye hizi hadithi mbele. Nani? Kwanza usiingie katika mui ambao hauna daktari, tabibu. Katika dharura ya maisha. Watu hawawezi kuishi katika jamii kama hawana nani? Hakuna madaktari, kwa sababu maradhi ni kama ndaa kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu ametuumba kama vile hushikwa na ndaa tukataka chakula, ametuumba ziwiliwili zetu zishikwe na nini? Na maradhi, tutafute nini? Madaktari. Pili, kiongozi. Usiingie katika jamii ambayo haina kiongozi. Usiishi katika jamii ambayo haina kiongozi. Hadithi ya kwambia jamii ambayo kila mtu henda kwa kitwa chake, usiingie. Maona hatari yake nitakapo ni hapa mimi. Kiongozi ni mtu mmoja ambaye umewekewa sharti kwamba ni dharura ya kukamilisha jamii, na ndio utakuta baadhi ya hadithi asema alqiyadatu bimanzilati rasi liljasad, uongozi ni mfano wa kitwa kwa mwili. Kumbuka siku moja nilizungumza maneno haya, waweza kuona mtu hana mkono au haiwezekani? Na hutembea na huendelea na maisha yake. Waweza kuona mtu hana mikono miwili yote, haiwezekani? Waweza kumwona mtu hana maguu au hana guu.
Waweza kumuona mtu hana zanda, waweza kumuona mtu hana kitwa? Ni swala la kimsingi sana. Upo ziungo zingine, upo uwezekano wa kuzikosa na tukabambanya, ukashika gongo, ukashika simbo, ukapata kigari, ukajisukuma mwenyewe, ukabambanya, ukabambanya, ukashaliki mkono, ukashaliki chanda, ukashaliki guu, ukashaliki. Lakini mumewahi kuona mwili ulokosa kitwa ukatafutiwa alternative? Mumewahi kuona mwili ulokosa kitwa ukastahiki kuitwa uko hai? Basi munapoiona jamii ama kundi lolote halina uongozi, jueni hiyo ni jamii ama ni kundi haina kitwa. Kwa lugha nyingine ni mujtamaun mayit, hiyo ni jamii imekufa. Sawa. Zaidi ya hapo nikiwasomea hadithi mtaona ajabu, na napenda muzishike uzuri. Kheri kuwa na kiongozi dhalimu kama kuwa na jamii sokuwa na kiongozi. Baadhi ya hadithi yasema lao utatauzwa baina ya jamii ina kiongozi dhalimu lakini ina uongozi, na baina ya jamii haina uongozi kabisa, kaishi huku kwenye kiongozi dhalimu. Na angalieni mifano leo, iangalieni Somalia mfano leo, angaliani nchi kadhaa leo. Gaddafi alikuwa dhalimu, tukubaliane, sawa, wanavyotuambia na wenyewe. Baadhi ya Walibia wakataka demokrasia, wakatoka kutaka hiyo demokrasia na uhaki na uadilifu, wakamuondosha Gaddafi. Leo Libya haina uongozi. Sasa iangalie Libya ilokuwa na Gaddafi dhalimu, iangalie na Libya leo ambayo haina nani? Ni makundi, kila mmoja serikali yeye. Ipi ni bora? Keti na yataka common sense, haitaki aya wala hadithi mwenyewe. Ndio ile maneno aliyopokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, akasema la budda, hapana budi kwa jamii iwe na nani? Min imamin barrin am fajir, lazima aweko imamu mwema au mwovu, mwema au hako kwenye kupiga debe. Msinifahamu makosa jamaa, hako kwenye kupiga debe kushangilia udhalimu, yuko katika kueleza reality ya nini, ya mambo ilivyo. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la uongozi hatujalizi, si masala ya kujaliza kama ya kutia ndevu rangi katika Uislamu, mambo ya suna suna ya nini. Twazungumzia msingi muhimu katika dini ya Kiislamu ambao Waislamu leo wameutupa mbali, wako baina al-mashriqi wal maghrib. Hapa ndipo mahala muhimu sana, baina al-mashriqi wal maghrib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje? Mtume, hadithi hii mwasomewa kila mahali, maarufu, haitaki mjadala kuthibitishwa ipo ama haipo, sahihi ama si sahihi, kila mtu huisoma hadithi. Mukitoka kusafiri watu watatu, lazima mumtague mmoja kiongozi. Hadithi ya Mtume maarufu hii yasemaje? Idha kharaja thalathatun fi safar falyuammiru ahadahum, wakitoka watu watatu peke yake wasafiri, mwatoka mwasafiri, kwa lugha nyingine mwendao mandari, siku za mandari yana na yuzi, mwapanga gurupu maskani barobaro, twendao mandari wapi shamba, mwendao mandari wapi kitau bichi, pangani kiongozi wa kuendesha mambo yenu.
Sasa ikiwa katika mambo madogo ya kiupuzi kama haya twasafiri tu watu watatu, Mtume atumia fi'lu amr. Fi'lu amr, mumesoma usulul fiqh. Fi'lu amri yamaanisha nini? Lazima. Hakunena wakitaka, nena fal. Moja katika sighatu za amri katika lugha ya Kiarabu ni fi'lu mudhari'un maqrunun bilamil amr, ni fi'lu mudhari iloingiliwa na lamu ya amr. Iangalie hii ni falyuamiru, hiyo fal, hiyo lamu inaitwa lamul amr, yani nawaamrisha wamuweke mmoja wao katika watatu ni kiongozi. Haya ikiwa ya kuteza mpira na ya kwenda mandari na ya kusafiri, twataka kiongozi jamanini. Ehe, mengine ya elimu, ya jamii, ya uchumi, ya maendeleo, ya siasa, mimbabi aula. Ndio yule komando mkubwa wa Kifaransa Napoleon ana usemi maarufu wake, nadira usome kitabu chochote kinachozungumzia mambo ya administration na leadership asinukuliwe maneno yake haya, yamekuwa ni maneno maarufu sana. Asemaje Napoleon? Asema jaishun min al-aranibi yaquduhu asadun afdalu min jaishin min usudin yaquduhu arnabun. Asema jeshi la sungura linaloongozwa na simba ni bora kuliko jeshi la simba linaoongozwa na sungura. Sijui mmenielewa jamanini? Mumeelewa maana yake? Jeshi la nani? Sungura ni mnyama gani? Dhaifu sana, lakini lina qiyada qawia. Yani nataka kunena namna hii, yani umma dhaifa lakini tamliku qiyadatan qawiya. Jaishun min arnabin yaquduhu asad. Asad hapa ni kinaya cha uongozi. Jeshi la sungura lakini laongozwa na nani? Na simba. Ingia basi hapo, kuliko uone jeshi la simba lakini huongozwa na nani? Mungu atatusaidia. Alqaidu alfaransi Napoleon, jaishun min alaranibi yaquduhu asadun afdalu min jaishin min usudin yaquduhu arnabun. Na hii ni si kumdharau sungura, lakini haimaanishi nyinyi muwe na nguvu aina gani, yamaanisha anaowaongoza ni nani. Sawa jamanini? Na ndio mutaona leo hii maneno hunenwa na kila mtu. Mayahudi ni milioni 10 na kitu ulimwenguni, 10 na kitu sijui, lakini na hakika hawasikilii milioni 20. Huupeka ulimwengu kitwatini maguyu. Hapa Kenya sisi tuna mifano huipija ya jamii ndogo ndogo, hazifiki laki moja, hawana hata MCA. Watakuwa na mbunge na waziri na kukikomboa kiti na kutafuta vice president, wao hawana hata MCA. Bohora, Khoja Ithna Sharia, Aga Khani, waangalieni hapa Amu sasa hivi ndugu zetu Bohora hutimu 15 na hata walipokuweko walikuwa wangapi? Lakini walokuwa washishie uchumi wa hunumui nani? Sijui mmenielewa vizuri sana jamanini. Jaishun min arnabin, jeshi la sungura wanne watano, lakini laongozwa na nani? Na simba. Ni bora kuliko jeshi la masimba wengi, kila tembea barabarani kifua mbele. Kama sasa yao masimba wengi wataka kutukomboa. Simuandika listi ya wanaosimama masimba tungu nzima. Lakini je, jamani, nini simba mlosimama mko wapi nyinyi?
Hakuna mtu nyuma. Ni usimba wa kuvaa, lakini uhakika wa mambo ni aranib. Ala kulli hal. Nne, kwa hivyo kura imetagua maudhui haya. Msimo ni msimo wa uongozi. Tatu, suala la uongozi ni suala la dharura katika maisha yetu, si suala la kujaliza, si suala la kungoja miaka 5, si suala la siasa peke yake, si suala la wanasiasa peke yake, ni suala la gonga katika kila sehemu ya maisha yetu ya kawaida, kama nitakapokuja kueleza. Nne, ukisoma tafiti zinazoandikwa katika hii karne ya mwisho, na ili suala si la ulimwengu wa Kiislamu peke yake, hata magharibi leo wameanza kupiga mayowe. Wa magharibi wenyewe leo Ulaya, pamoja na kwamba sisi twawaona wako mbele, walalamika kwamba zama za uongozi zilipitiwa na wakati, yani zimeisha. Hawaoni tena majina yenye mng'aro wa uongozi. Na waqian hii, waangalieni marais wa dola za Ulaya siku hizi wengi ni makomedi. Angalieni tu juzi mlokuwa naye ule mwandazimu Trump. Trump hakuwa kiongozi Sheikh, alikuwa ni insan majnuni yani. Mwangalieni yule prime minister leo wa wapi huyo, wa Faransa wa wapi ule naye nyewe kama za kuambatishwa moya moya mathalan ukimwona utaona. Mwangalieni huyu rais wa Ukrania leo ni comedy, mtolewa kwenye comedy, kwenye acting za comedy kuja kuwekwa ndani, kwa sababu system ya demokrasia, hapa ndipo nitakuja kuwaambia, system ya demokrasia imetengenezwa iunde jamii ya viongozi sungura. System yenyewe imetengenezwa hivyo. Si rahisi kutoka viongozi nani? Simba, kwa sababu ni system yategemea aktharuhum la ya'lamun, aktharuhum la ya'qilun, aktharuhum Qur'an imetuambia. Mfano leo maprofesa 100 wakamvoti A na wandazimu 1000 wakamvoti B, nani atakuwa rais wa Kenya? Ha? Sijui mko na mimi vizuri jamanini. Maprofesa 100 wakamvoti A na wandazimu 1000 wakamvoti B, ni nani atakuwa rais wetu? B. Kwa hivyo anaivotiwa na wandazimu wamtarajia nani? Sasa system yenyewe ya demokrasi ambayo nyinyi mwaitetea, mwaiona ndio fakhri ya ulimwengu wa leo, na kuchapwa Uislamu ni udikteta sijui ni nini. System ya demokrasi ndiyo system mbaya kabisa ulimwenguni inaozorotesha kila kitu katika maisha ya mwanadamu. System ya demokrasi haiwezi kuzaa viongozi simba, yazaa viongozi nani? Sungura. System ya demokrasi imetengenezwa ilete corruption, kwa sababu imefungua mlango wa kuwanunua wenye kufanya nini? Wenye kuvote. Sasa wa magharibi pia leo nataka tu niwasomee, tunataka tusomee na tausia leo, sitaki niende sana, maneno ya research ambayo imeandikwa na institute moja ya masomo ya kistrategi iliyoko London, Uingereza. Kuna ripoti imetoka katika mwaka 1994 na mwaka 1995. Kwa kipindi hiki research kubwa imefanywa na jopo la wataalamu na ikatangazwa, ikatolewa. Nataka kuwanukulia baadhi ya maneno katika research hii. Haya yazungumzwa 1995, ndugu zangu, yani mwisho wa karne ya 20 na mwanzo twaingia tena karne ya 20. Asema innal alama, hakika ulimwengu, Asbaha yaftakiru ila qiyadatin qawiya, umekuwa leo ulimwengu wahitaji uongozi wenye nguvu, yani uongozi hakuna katika ulimwengu. Hawa ni wazungu wazungumza, si nyinyi pekee. Ehe, asema mimma adda ila injirafihi ma al ahdath, kukosekana uongozi wenye nguvu imepekea uongozi hupekwa kwa mawimbi. Mara mtu shtukia amekuwa ni yeye. Mkitaka nizungumze kwa lugha za kikwetu, jaraf ni ule mkokoto wa nini, wa mai ama mawimbi. Kama mvua ikinya, yale mai yanayokwenda kwa mikondo barabarani, yale yaweza kuutunda mfuko wa nailoni mwandamaini ukaupandisha jabalini, ama hayawezi? Mfuko ulipanga kuwa jabalini. Huyu anachotaka kunena, uongozi siku hizi huyawevu tu, ukishtuka imetukua mfuko imeuweka yula nini, yula mlima. Hawa huzungumza Ulaya mambo haya jamanini, si huku. Mimma adda ila injirafihi ma al ahdath. Kisha sema wa dhahara shuurun bil ajz, imedhihiri hisia ya kuemewa. Na hii nyinyi nyote mtajihisi, mimi ikiwa ni mmoja wenu. Ala, leo wewe shiriki kwenye hizi dialogue zote za kisiasa, utakuta kila mtu akwambia hayawezekani, hakuna mtu atabadilisha kitu, twendeni tu tuyaandame mambo yalivyo. Hii ndio lugha siku hizi yazungumzwa na kila mtu. Silaumu, mimi ni mmoja pia, lakini hii ni hisia. Hupatikana wapi? Hupatikana wakati ikiwa hakuna mwangaza wa kutuongoza. Kila mtu uketizie haoni mwanya na mahala gani atafanya nini, ataokoka. Ndo asema imedhihiri hisia ya uemevu. Walam yatimma tasjilu ayi afkarin jadida dakhila hududi al-ittihadi al-Europi, na mpaka sasa hakuna fikra zozote zimezosajiliwa mpya za kuleta mwamko wa uongozi ndani ya bara la Ulaya, ndani ya bara la Ulaya. Sasa sisi Afrika tunene. Kwa hivyo kwa msingi huu wasema kuzungumza uongozi leo ndio kiu ya ulimwengu, na lazima watu warudi katika meza kujipanga upya, tuanze wapi, wapi tulikosea. Na napenda kushiria sana, sio tuchague nani. Ha? Siko hapo mimi kwamba mwataka suluhisho la 2022 nani atakuwa mbunge. Hizo ni safari za watu, safiri ziwateni. Twataka kutatua suala la uongozi, ni tuje katika meza, tulikosa wapi na tutaanza, kwa sababu ikiwa baba hana amri kwenye nyumba, wewe watarajia nani atakuwa na amri? Ha? Kwa sababu ikiwa katika mtaa hakuna mzee aweza kutoka akawaambia vijana wawili waliopigana, haya mambo si ya polisi, sisi wazee twaweza kuyamaliza mtaani. Hakuna watu wenye kufanya mambo haya, sisi kwa nini twarukia kwenye siasa? Kwa hivyo huku kwenye mashina kumekatwa mashina ya nini? Ya uongozi. Ikiwa hakuna mashina, tandu utazijenga kwenye msingi gani? Mpaka hapa leo sitoendelea sana,